Kwa hiyo hapa nataka nionyeshe jinsi gani ya kujaza hii form ya Bitcoin Droplets. Kwa hiyo hawa jamaa bwana, I don't know, sio wakubwa kihivyo. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu tu. Haya, address yako utaiweka hapa, hii inajulikana, yani ile Bitcoin address yako utaiweka hapa. Hapa una make quoted tweet na unawatagi watu watatu. Hii una like na una retweet. Sawa? Hapo hapo utakuja ku add file. Kwa hiyo utakachofanya ni very simple. Hii sehemu najua watu wengi nishawaelekeza, kwa hiyo ni kama hivi nilivyofanya. Umeona hapa? Hapa nimewatagi watu kama watatu, lakini chini nikaweka link yangu. Lakini ukiangalia vizuri ni hii. Kwa hiyo utafuata, utafollow jamaa na hivyo. Quoted nani inakuwa hivi. Kwa mfano kama hapa nataka ni, umeona? Nikiwa nataka retweet, hiyo ndio retweet, nitabonyeza quoted. Kwa nikiwa bonyeza quoted hapa nitaandika kama at janja janja mjanja au jambo, umeona janja lula ngapi utamu. Haya, ya pili unamtagi mtu wowote yule, usiangalie watu ki. Haya, unaweza kusema Masudi Kipanya au Kirefu. Umeona, unaangalia watu kama huyu Chris Kirubi unamtagi. Maana hizi hazina issue yoyote. Kapopo au koko koko pipi, umeona. And then hapo kama utaandika wallet yako hapo chini, that's okay. Alafu uta tweet, sawa. Mimi nisha tweet tayari, kwa sina haja ya kutweet, nita cancel. Baada ya hapo ukisha tweet, ngoja turudi nyuma.
Hata nyumbani
Ukisha tweet discard. Sawa, ukisha tweet unakuja hapa chini. Unakuja hapa, ngoja tu hii sehemu kwenye hiki kidude hiki. Unakiclick. Unaelewa? Ukiklik itakuonyesha sehemu ya nini? Ya kushare na kucopy link. Kwa hiyo utaenda kwenye copy link, ambapo copy link ni hii hapa. Kwa hiyo ita click hiyo copy link, link yako itakuwa copy, utakuja kwenye fomu yako. I don't know utafanyaje, lakini mimi simu yangu na navigate hivyo, natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hivyo. Utakuja kupaste hapa hiyo link yako. Hapo utapaste sorry, BRC20 Bitcoin wallet yako ambayo hii nilishaelekeza, kuna video nimeitoa hapo, mtu asiseme kwamba hata hajaiona. Hii retweet tayari usha retweet, haina shida. Bas baadaye sasa tunakuja ku add proof ya kwamba umewafollow. Kwa hiyo utawafollow afu uta screenshot. Uki screenshot ndio utakuja ku add. Kwa mfano kama mimi hapa na add, ngoja tuangalie sije zikaja picha mbaya mbaya. Browse, ngoja tu browse. Ah, shit. Okay, kwenye file my drive, uko na my drive. Hii hapa. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo hapo unakuwa ushamaliza, and then hiyo ishamaliza, and then una submit. Kwa hawa jamaa sidhani kama ni wakali sana, hawana issue. Lakini hii ndo jinsi gani ya form. Hii guys nimeshaelezea sana jinsi ya kujaza hizi form, lakini naweza hivi ili watu wengine wasije kulalamika baadaye tukiwa tunajaza form zingine, kwa sababu nitatoa maelekezo tu, sitotoa video kama hii ya kuonyesha jinsi gani ya kujaza form hizi Google Documents. Na hisi tunaelewana guys. Kwa wale watu wote hivi ndio inavyojazwa. Kwa hiyo kuna form zingine naweza nikazitoa. Kwa mfano kuna BMTW, sijui hao jamaa tutakuja kuwafanya ndo form zao zinajazwa kama hivi. Tutakuja kuwafanya huko baadaye jinsi gani ya kununua nini. Kingine, ngoja turudi kwenye nani yetu. Hii nishatoa link ya Discord ya Meme on Bitcoin. Ngoja tuje hapa. Okay. Tunaendelea.
Ukiangalia kama kina Abrahamu walikuwa ni matajiri,
Sawa guys. Tunakuja hapa. Humu kuna hapa nilisema kuhusiana na hawa jamaa kuhusiana na where are they?
wakina Ayubu.
Kuhusiana na hawa jamaa meme nani hao ambao wanatoa hii ni wanaita whitelist. Kwa hiyo bei yao kama mnakumbuka niliweka hii hapa nikasema Kumbe hii bwana ni 0.002, 0.0022 BTC ambao ni kwenye whitelist. Public itakuwa ni hii hapa 0.0033. He. Ngoja tupige mahesabu tuone. Bei ya Bitcoin moja sasa hizi ni shilingi ngapi? Hapa nilikuwa napiga mahesabu hii hapa. Bei ya Bitcoin moja ni dola 27,652. Kwa hiyo ukiangalia ni almost dola 60. Tukija kuweka 33 bora dola 91. Kwa hiyo guys, kama utaweza unaweza kwenda kuminti, lakini kama hautoweza achana nayo. Zipo nyingi hizi. Hii ni ya pili. Ile ya kwanza ilipiga, yes, ilipiga hela nyingi sana, watu wamepiga kwenye dola 15 tu, watu wamepiga mpaka milioni kama 2 hivi na laki tatu. Sawa? Ambayo imetoka juzi. In short mimi nilichukulia poa. Hizo hela ningepiga, lakini ndio hivyo nilichukulia poa. Hii nayo ipo hivi, tutaangalia itatoa kiasi gani, lakini kama hautoweza na kushauri, kama hautoweza achana nayo. Guys, I think tunaelewana. Kama hautoweza achana nayo. Yes, ina hype kubwa sana nini na nini, lakini kama utoweza guys, achana nayo. Na hizi tunajua hizi ni nini na nini. Ukiona imekushinda usiiguse, manake ni zaidi ya ile. Kwa mfano kama kwa wale watu walio nini sasa, ukitoa kwa dola 60, manake right from the mtu anakuwa na dola, manake mtu anakuwa na faida hapo hapo, tunaweza kununua na kuuza, unakuwa na faida ya shilingi 75,000. Kwa hiyo guys, kwangu mimi kwa saizi sina hiyo hela, kwa siwezi kuweka, lakini nitaweka kwa ajili ya watu ambao watataka kuingia ingie. Lakini najua watu wengi ambao tunafuatiliana mara nyingi hizi sehemu waga wagusi. Kwa hiyo nitaangalia kama naweza nikatoa video nikaachana nayo, lakini that's it. Itakayotokea nyingine ambayo yenye bei ndogo nitaiweka, lakini kuna moja naweza nikaitoa muda si mrefu. Have a nice day guys.